Mahali hapa ulinganishwi, tunakuabudu mahali hapa Elishadai. Baba, ye Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe mahali hapa Yesu, Baba wa mbinguni, hakuna.
Tafuta tu mahali alipo, yakusanye, kusanye, yakusanye yote, yakusanye yote, tukapate kumpamba. Yakusanye yote, yakusanye, tumpe moja, tumpe moja, tumpe moja, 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 mbili, tatu, funga, fungua. Shangwe na vigelegele kwa
Bwana afungue anga yako, ugonjwa wako kuondokee siku ya leo. Ushangazwe na Mungu. Wewe naambia Mungu sitaki kuumwa. Maana huwa na mawazo mengi ni kuumwa. Hakuna mtu ambaye anakosa amani kama mtu mgonjwa. Kila siku anatafakari, ukisikia kifo kwa mwenzako, next unajua ni wewe. Siko hivyo? Unajua kuumwa ni njia ya kukufa. Haya.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu hukosa amani kama mtu mgonjwa. Tena mgonjwa sana. Ule ugonjwa uko nao uliua mtu mahali pengine, ushamaka tayari. Leo ni siku ya Bwana ugonjwa kuondolewa.
Amen.
Huo ugonjwa leo nao kila siku ni wewe, Bwana akuondolee.
Amen.
Bwana afungue pia maisha yako siku ya leo. Ni wakati wa Mungu ufunguliwe. Useme amen.
Amen.
Niongezee vitu kidogo tu. Nianze kuandaa mtu mahali ambapo maisha yake ni hatabu, Bwana amfungue. Ni wakati wa Mungu aanze kuandaa anga yake ili aandae kunguru kufungue siku ya leo.
Amen.
Bwana akaambia kunguru, nenda kwa Elijah anaita. Elijah anza kuita siku ya leo. Anza kuita Mungu ndani ya moyo wako. Anza kuita Mungu ndani ya nafsi yako. Bwana akasikia Elijah akiita, akatumana. Akasikia Elijah analia, atamani kufa, akatumana. Haleluya. Akaandaa meza mbele ya Elijah, akapata kupona. Samsoni wakamkamata akamtoa macho. Baada ya kutolewa macho Samsoni alitambua kwamba amekosea kutoa siri zake ambazo Bwana alimwekea. Baada ya kufunguliwa kutolewa macho, Bwana akafungua macho yake ya ndani akaona kwamba kama singetoa siri, singekamatwa. Akaambia Mungu, Mungu nisamehe.
Amen.
Mrejeshee nguvu zangu. Baada ya Mungu kumrejeshea nguvu zake mara tena, alitingisha ukuta ukapasuka. Wengi ambao walikuwa ndani ile nyumba ni zaidi ya ambao walikuwa amewaua, akaua wengi sana. Nguvu zako ambazo zilipungua, Bwana akuongezee siku ya leo.
Amen.
Ni masaa ya Bwana akujazie nguvu zake upya. Amen.
Amen.
Huduma yako imekuwa ya kung'ang'ana, ni masaa ya Mungu aijaze upya.
Amen.
Ni masaa ya Mungu akuinue zaidi juu. Anza kuongea na Mungu ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, umesema utachipua na chipukizi hii haitakauka, hii chipukizi haitakoma kamwe, hii chipukizi haitakauka kamwe.
Amen.
Naomba Bwana aanze kuandaa chipukizi upya ndani ya maisha yako. Hata ndege wa angani waanze kusogea karibu na wewe, wanyama waanze kusogea kula matunda yako, taifa ikutegemee.
Amen.
Amen.
Jamii yako ikutegemee kila wakati, lakini je, andaa moyo wako vizuri ili Mungu aandae kunguru huko mbinguni akomboe maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuchipuka, neema ambayo imekufa ichipuke, maisha yako yachipuke, afya yako ichipuke upya. Amen.
Amen.
Uache kuonewa kila wakati, uache kulia kila wakati. Bwana aliweka mahali hapa jagi na birika. Ni masaa usogee, uchukue jagi, uteke maji, ufunguliwe. Haleluya.
Amen.
Akaambia mgonjwa, inuka, chukua godoro uondoke nalo. Leo ni wakati wa maisha yako ulio nayo ishi, Bwana yaondoe siku ya leo. Ni wakati wa Bwana ambaye aliandaa kunguru anaye kwa ajili ya maisha yako siku ya leo. Mungu ana uwezo usiyoweza. Wewe kwa unajua tu uko sawa, lakini hauko sawa. Ambia mwenzako hauko sawa. Wala ambao unaona ndio maadui, sio maadui, bado kuna wengine ambao waoni. Wanaokutesa wako wengine mbali ambao waoni. Kila wakati unawindwa. Haleluya. Kila wakati unaonewa. Kila wakati wewe unakongana. Bwana akushangaze siku ya leo. Bwana akushangaze siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Mungu ashangaze kanisa hii siku ya leo. Kila mmoja hapa Mungu amshangaze, maana amtendee jambo mpya ambalo hakuwa anatarajia siku ya leo.
Amen.
Yale magonjwa yangu leo niache hapa. Kuonewa niache hapa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Hata kutafakari, unataka Bwana akutendee nini? Bwana akutendee nini siku ya leo?
Amen.
Bwana akufanyie nini siku ya leo? Umekatwa, umekauka. Chipukizi ziko na nguvu zaidi. Chipukizi ni nyingi zaidi kuliko ile mtu wa kwanza. Bwana akuchipue zaidi siku ya leo. Hakuinua hapo ulipo huko mahali pengine. Maisha unajua utoke hapo uende mahali pengine. Haleluya. Huduma yako imekuwa ni ya kung'ang'ana kila wakati. Ukiomba bado anga yako ifunguki, mpaka ufunguliwe anga ndio ifunguke. Mwambie Bwana, nimekataa huo mateka, bila kuongozwa siwezi kwenda. Bwana akuandalia maisha mazuri, anza kuandaa meza za maadui zako. Wakija wapatie pia wakule. Uanze kufungua macho, uanze kuombea mema maadui zako. Uombee Mungu awabadilishe nia zao mbaya. Haleluya. Bwana atoe kawaida na maisha yako siku ya leo. Tafakari, Bwana akufanyie nini? Anakuuliza siku ya leo, wataka kufanyie nini? Akuchipue namna gani? Kwa miguu yako simama. Kwa miguu yako tusimama. Kwa miguu yako tusimama. Umwambie Bwana, niko mahali hapa, umesema na unanichipua mara tena. Niko mahali hapa, kumbuka maisha yangu jinsi yalivyo. Nimekuwa mtu mgonjwa kila wakati, sitembei vizuri. Mwili wangu umekosa amani kila wakati. Mwili wangu umekuwa ni mwili wa kila wakati kudhoofika. Uliandaa meza kwa Elisha, akapata kula vizuri akashiba. Uliandaa meza, safari ikaanza mwanzo ya Elisha. Ni wakati wa Bwana andae meza kwa ajili ya maisha yako upate amani. Mwili wako Bwana hata kufungua vizuri. Lakini je, umeandaa njia? Umeandaa njia? Hata kuandaa njia ya maisha yako, hata kuandaa njia Bwana apitie ili akuguse, hata kuandaa njia ili Mungu apite akuguse. Tafakari, ufungue mlango gani ili Mungu apitie siku ya leo? Amesema amechipua mtu mahali hapa, maisha yako roho ataichipua, huduma yako inachipuliwa tena. Mwambie Bwana, niko mahali hapa siku ya leo, na umesema hutanipita, hutaniacha, naomba unichipue. Niko tayari kuchipua mtu hapa. Bora tu roho yako iwe tayari kuchipuliwa, maisha yako yawe tayari kuchipuliwa. Mwambie Bwana, usinipite unaposhuka mahali hapa. Anza kuandaa njia. Akatuma Yohana nyikani aandae mapito ili Yesu akipita mahali ni pazuri. Anza kuandaa njia ya malaika ambaye Mungu atamtuma kwa maisha yako yawe salama. Ukijisikia kwa mahali si sawa, waweza kuja pia mbele. Mahali hapo wengi walikuja walifunguliwa. Leo ni siku ya Mungu aponye mtu.
Amesema jinsi.